Asante sana ndugu waandishi wa habari, na naona mic ni nyingi sana. Nilimwambia yule Hanangwa nikifanya press usifanye. Press yako itakuwa na mic mbili. Hawa watu ni watu ambao wamenitoa mimi mbali, wanategemea kunifikisha mbali zaidi. Kamwambia Mwijaku, pale ninapofanya press mimi usifanye. Subiria nimalize, mimi ndo baba yako. Subiria nimalize. Ni kama Diamond akiwa anafanya, mimi siwezi kufanya sababu Diamond si baba yangu. So I'm so happy na naomba mkitoka hapa mwende mkasupport na yeye pia. Nina furaha kuwaona tumekutana tena hapa. Na kwangu mimi ni baraka kwa sababu tunakutana kila siku tukiwa tunajadiliana kuhusu biashara mpya. Tunajadiliana kuhusiana na kipato kipi ambacho kinaingia this time, kinaingia kwenye 7 Media. Mbele yenu hapa huyu ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mandasi. Mandasi.
Yes.
Yes. Kampuni ya Mandasi kazi yake kubwa ni kuwasaidia Watanzania watoke katika kutumia simu za hovyo hovyo na kutumia simu ambazo ni za gharama, lakini kwa mfumo rahisi wa kuweza kuzipata hizo simu. Kampuni ya Mandasi wamekuja wakasema, Baba Levo, tumeheshimu tulichofungua 7 Media, tumeheshimu namna bora ambavyo unatangaza matangazo ya makampuni mengine, na sisi tunaona ni vyema tuje tupate huduma yenu kama 7 Media, lakini huduma yenu kama huduma yako kama Baba Levo. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili moja tu ya kuwatangazia Watanzania kwamba kupata simu smartphone ni rahisi kuliko kupata kitu chochote duniani. Na nitawaambia hapa sababu ni zipi, na nitawaambia hapa njia ni zipi za kuweza kupata simu ya gharama kwa kiasi kidogo cha fedha ambacho utakuwa unalipa kidogo kidogo kila mwisho wa mwezi bila kukuumiza. Umeona bana? Sisi wote tunajua kwamba kupata simu imekuwa ni kwa mtu inakuwa ni mchakato. Inabidi uharibu vitu vingine au usifanye vitu vingine ili ununue simu. Lakini kupitia Mandasi vitu vingine vitaendelea na wewe unaweza kumiliki simu ya gharama. Njia tawatajia njia tatu za kuweza kupata simu kwa njia rahisi sana. Njia ya kwanza ni kupata simu kwa wewe ambaye sio mwajiriwa, sio nani, ni Mtanzania. Mungu amekubariki, umezaliwa Tanzania na umefikisha umri wa miaka 18, una kitambulisho cha NIDA na una namba yako ya simu ambayo unamiliki au umejisajili aidha kwa mtandao wowote ambao umeamua wewe, ambao umeupenda wewe. Narudia, wewe ambaye ni Mtanzania ama hata kama sio Mtanzania lakini una vitambulisho ambavyo vinakutambulisha kuwa hapa Tanzania. Niko right eh?
Uko sahihi kabisa.
Unaweza kuwa wewe ni Muhindi lakini uko hapo una passport yako kutoka India, lakini uko hapa unatambulika kama unaishi Tanzania. Unao nafasi ya kupata simu kupitia Mandasi. Wewe hauna haja ya kusema kama sijaajiriwa nitakopeshwaje. Sisi tutakukopesha simu na utalipa kidogo kidogo kwa namna ambavyo utachagua wewe. Kwa mfano, unataka simu ya milioni 1 kutoka Mandasi, unachotakiwa kuwa nacho ni vitu vitatu kama sio viwili. Cha kwanza, uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, au uwe na kitambulisho chochote kinachotambulika na serikali. Kwa mfano, passport, leseni ya kuendesha gari, NIDA, kitambulisho cha kura. Hii inakupa nafasi ya kuqualify kwa mara ya kwanza kwamba wewe, sisi tunakutambua kwamba ni mtu ambaye ni Mtanzania, au kama sio Mtanzania lakini ni mtu ambaye unaweza kumiliki simu kutoka Mandasi. Cha pili, kwa mfano unataka simu ya milioni 1, sisi tutakuomba asilimia 23 tu ya hiyo milioni 1. Narudia, na kunajua watu ukitajia hesabu za asilimia zitaanza kazi na wachanganya. Kwa mfano unataka simu ya milioni, utalipa 230,000 peke yake kama kianzio, and then zinazobakia utachagua wewe. Unataka ulipe kidogo kidogo kila wiki, unataka ulipe kidogo kidogo kila mwezi, na unataka ulipe kidogo kidogo kwa miezi 6, unataka ulipe kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Ni wewe na kipato chako utaona, bwana mimi sasa hivi nalipa hii asilimia 23, and then nataka kila wiki niwe naleta kidogo kidogo kwa mwaka mzima niwe nimemaliza deni langu la milioni 1 ambayo itakuwa imeongezeka kidogo kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Sisi kama hatuwezi kuwa tunafanya kazi ya bure, Lazima kuna kafaida kidogo ambayo tumetengeza kama Mandasi.
Yes.
Sio kama unanielewa. Waandishi wa habari tunaelewana vizuri? Kwa nyie wote hapa waandishi wa habari mmequalify kuweza kukopa simu Mandasi kwa hivyo vigezo viwili. Cha kwanza, uwe na kitambulisho chochote kuanzia NIDA, passport, leseni ya gari, kitambulisho cha kura na vitambulisho vingine ambavyo serikali ya vitabu, kwa mfano watu wa Zanzibar, Zanzibar mkazi vile, inaitwa Zanzibar mkazi vile, cha ukazi.
Yeah. Cha ukazi kitambulisho kile. Yes.
And then uwe na asilimia 23 ya simu ambayo unaitaka bei yake.
20. Bei.
Hiyo nimesema milioni. Kuna mtu mwingine anataka simu ya 500,000. Hebu nionyeshe simu ya 500,000 hapa.
Simu kama hii 540,000.
Hii hapa 540,000.
Yes.
Umeona hii? Simu ya 540,000. Hii ina maana asilimia 23 ni kama 125,000 hivi.
123. Yes.
125,000 nadhani.
Yes.
Kwa ukitaka simu kama hii Samsung hii utalipa 125,000 hapa, and then nyingine utachagua, utamwambia boss, bana boss, mimi nataka niwe nalipa kidogo kidogo kwa wiki moja, niwe nalipa kidogo kidogo kwa kila mwezi, niwe nalipa kidogo kidogo kwa mwaka mzima. Hii ni kwa watu ambao sisi ambao hatujaajiriwa kwenye mfumo wa serikali, hatujaajiriwa katika mfumo ambao wa makampuni ambayo hayajaingia mkataba na Mandasi, kwa sababu ili kampuni yako iweze kuqualify pia kama sio serikali lazima wakae na Mandasi waseme na mimi, kwa mfano mimi 7 Media nimewaruhusu wafanyakazi wangu waweze kukopa simu Mandasi, and then mimi kupitia mishahara yao mimi nitakuwa na wakata na walipa hawa Mandasi kidogo kidogo.
Tia mishahara yao.
Jitahidini mfanye kazi 7 Media vijana. Hiyo ni kwa watu ambao hawajaajiriwa. Kwa watu ambao wameajiriwa, kwa mfano umeajiriwa serikalini, mwalimu, askari polisi, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, wale diwani, mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani.
Askari, mtendaji wa kata, diwani, hujasema?
Sikilizeni haya maajabu. Ukiwa umeajiriwa serikalini, sisi tutakupa simu yoyote unayoitaka katika maduka yetu, iwe ni iPhone, iwe ni nini, iwe ni Samsung, iwe ni Infinix, iwe ni Tecno. Lakini sisi tutakachokitaka, tunataka vitu vitatu. Cha kwanza, uje na kitambulisho chako au namba ya kitambulisho chako. Lakini cha pili, uje na check number, kwa sababu tunajua ukilipwa mshahara unalipwa kupitia account number. Ile account number tunasema check number, uje nayo. And then cha tatu, uje na elfu buku. Sijui kama hapo wananielewa, unaona kama tunafanya ujambazi au nini?
Hapana, si watajithibitishia wakifika ofisini.
Jamani, tunahitaji shilingi 1000 peke yake. Naomba mkawatangazie Watanzania watu ambao wameajiriwa kwenye makampuni, wameajiriwa kwenye serikalini, kwenye makampuni ambayo wamekubali kuingia mkataba na Mandasi. Mfanyakazi anatakiwa kuja na shilingi 1000, aje na cheki namba yake, aje na kitambulisho chake. Kuanzia hapo anaweza akachukua simu yoyote ambayo iko ndani ya maduka yetu ya Mandasi, na nitawatajia location ya maduka ambayo tuko nayo. And then baada ya hapo atachagua pia vile vile kama walivyochagua watu wengine, kwa namna ambavyo anaweza kulipa. Kwa sababu sisi tunaweza tukachukua kukata kwenye mshahara kila mwisho wa mwezi.
Yes, direct hiyo. Hiyo ni
Tunakata moja kwa moja kila mwisho wa mwezi, tunapunguza kiasi ambacho yeye amekubali kulipa kwa miezi 6 au kwa mwaka. Ukilipa kwa miezi 6 ina maana makato yatakuwa yanaongezeka kidogo. Ukilipa kwa mwaka ina maana tafsiri yake makato pia yanaongezeka kidogo kutokana na namna ambavyo umechagua wewe mwenyewe. Sisi Mandasi tunataka wafanyakazi wote wa serikali ambaye anamiliki 1000 awe na simu.
waweze kupata smartphone, yes.
Na tunajua wafanyakazi wengine wa serikali wameshakopa mikopo. Kwa mfano walimu wanakopa, mtu anakopa kwenye mabenki na vitu kama hivyo.
Yes.
Sisi hiyo we don't care. Sisi tunachokiangalia bado una room, bado una nafasi ya kukopa hata kidogo kwenye kile ulichobakia nacho. Kama una nafasi kwenye kile ulichobakia nacho, sisi kama Mandasi njoo na buku, tutakupa simu and then utalipa kidogo kidogo kwa muda wote ambao tumekubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wewe. Na ndio maana nawaambia Watanzania, mfanyakazi yoyote wa serikali ambaye hana smartphone, anatumia kiswaswadu, anatumia simu za hovyo, amejitakia mwenyewe. Kwa sababu buku tunaamini wafanyakazi wote wa serikali wana buku. Kuna mfanyakazi wa serikali hana buku.
Hawezi kukosa buku bwana. Mshahara wa mama si mzito?
Sio kama imeeleweka.
Yes.
Kwa 1000 inamtosha mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa kampuni ambazo zimekubali kuingia mkataba na sisi kwamba tuko tayari wafanyakazi wetu wakatwe kama dhamana ya kampuni Hatuna shida, wapeni simu wafanyakazi wetu, wana nafasi ya kupata simu wanayoitaka, na sio hii ya 500,000 tu. Wanaweza kuchukua simu ya milioni, wanaweza kuchukua simu ya milioni 2. Tunaangalia na ukubwa wa mshahara wako na kipato chako unakipata kwa muda gani, gepo ambalo unalo la kukopa kwenye simu, kwenye mshahara wako. Tunaitwa Mandasi. Tunataka kila Mtanzania awe anamiliki simu nzuri, sio tu simu, simu nzuri.